Na mtazamaji, sasa karibu kwenye safu ya biashara. Bunge la Taifa linataka hoja kuhusu sukari humo nchini iwasilishwe haraka iwezekanavyo ili kufufua sekta ya sukari humo nchini. Hii inafuatia ombi la wafanyikazi wa kiwanda cha West Kenya Sugar wanaotaka kiwanda hicho kishurutishwe kuwalipa malimbukizi yao na kudumisha kazi zao. Kwa hizi na habari nyingine ni kwenye mkusanyiko wa habari za biashara.
Wabunge wanasema ipo haja ya kuwa na sheria mahususi ya kutoa mwongozo wa kisheria kuhusu usimamizi wa sekta ya sukari humu nchini. Wanasema hoja kuhusu usimamizi wa sekta ya sukari inapaswa kuwasilishwa bungeni haraka iwezekanavyo kwa minajili ya kufufua sekta hiyo iliyozorota. Sheria hiyo iliyopendekezwa itawapatia wakulima majukumu zaidi katika usimamizi wa viwanda vya sukari, kwani watakuwa wakimiliki asilimia 51 ya hisa za viwanda vya serikali. Kwingineko, juhudi za wafanyikazi wa kampuni ya maziwa ya Fresha katika eneo la Githunguri, kaunti ya Kiambu, za kukutana na wasimamizi wa kampuni hiyo ziliambulia patupu wakati walipofungiwa nje ya mkutano ulionuiwa kujadili malalamishi yao. Wakazi hao wanataka nyongeza ya mshahara pamoja na kuboreshwa kwa mazingira yao ya kikazi. Wanasema kwamba licha ya kufanya kazi kwa saa 16 kwa siku, wasimamizi wa kampuni hiyo wamekataa kuwaongeza mishahara kutoka shilingi 367 hadi shilingi 800 kwa siku.
You have been overworked in this company. Githunguri Dairy is overworking people. It's overworking staffs and underpaying staffs. Na hivyo ndo kuko. Ingia saa 8 unatokea saa 1, saa 8 ya mchana unatokea saa 1 asubuhi kesho. And you expect to report on the other next day. Hatuwezi fanya kazi hivyo.
Na jamii zinazoishi karibu na mbuga maarufu ya wanyamapori ya Masai Mara wamepinga vikali pendekezo la kuchapisha kwenye gazeti rasmi la serikali mpango mpya wa usimamizi wa mbuga hiyo uliotangazwa na Wizara ya Utalii.
So we don't understand hii new management itakuja kusaidia nini? Juu sisi na management iko tunaona inaipeleka Masai Mara vizuri.
Mpango huu unatarajiwa kuchapishwa mwishoni mwa mwezi huu na unalenga kudhibiti ustawishaji wa mbuga hiyo ambapo baadhi ya wawekezaji wamejenga kambi na mikahawa haramu na hivyo kuharibu mazingira. Mwishowe, zaidi ya wakulima 70,000 kutoka kaunti 22 za humu nchini wamefaidika kutokana na mchango wa mbolea chini ya mpango wa kuwakimu vijana wa shirika la Yara. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa shirika hilo kanda hii Vitalis Wafula, wakulima hao watapokea mbolea ya kupanda na kuweka kwa mimea kwenye ekari moja kila mmoja wakati wa mvua ya vuli.
In the Lower Eastern, we will be rolling out in Machakos, in Makueni, and Kitui. And finally, in the Lower Coast, we will be in Taita Taveta County and Tana River.